Wamefungua kurasa zote, ila hii hawajaigusa. Wamegugo yote, ila haya hawajagugo. Hii ni In the Diary kwenye Power Mix, The Diary kwenye Power Mix.
Najua unajiuliza kwa nini kwenye hip hop leo imekuwa hivi, lakini hii ni The Diary. Tunafungua vile ambavyo walishindwa kuvifungua na sasa hivi pia tuko navyo. Anaitwa Sapna, ngoma ambayo ametoka kuisikiliza, ngoma inaitwa Nimekukabidhi. Mwanamke akipenda huwa anapenda kweli, ndo verse ya kwanza ambayo umefungua kwenye ngoma.
Yeah.
Ina asilimia ngapi za ukweli
80%.
kwamba mwanamke akipenda huwa anapenda kweli?
Yes.
Sasa nini huwa kinakuwa kinatokea mpaka anaondoa huo upendo?
Inategemea, kuna matukio mbalimbali ambayo yanakuwa yanatukukuta. Hata mimi binafsi pia yameshanikuta. Na ndio maana inafikia stage unaamua kuondosha yale mapenzi ya kweli ambayo ulikuwa unampa mwanzo, ili mradi tu uishi naye kwa sababu unampenda.
Okay. Okay.
Yeah.
Haina noma. Sasa umesema hivyo kwamba mwanamke akipenda huwa anapenda kweli. We, nini ulikiona kwa wanaume ukasema kwamba hiyo ukaita tofauti kwamba huyu mwanaume, wanaume wakipenda huwa they don't have real love kwa wanawake na wanawake wanakuwa na real love kwa wanaume. Wewe uliona nini hapo mpaka ukasema hivyo?
Kwenye maisha tunakuwa tunapitia vitu vingi sana. Sijui umenielewa, changamoto ni nyingi sana ambazo zinatokea katika mapenzi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo niliviona ikafikia stage nikaamua kuandika hiyo ngoma.
Yeah, okay.
Kwa sababu mimi mwenyewe nimeumia.
Tuongee reality, tuachane na ngoma.
Yeah. Ushafahamu? Ki reality. Yaani sitaki kuwazungumzia sana wanaume, lakini unaweza ukawa na boyfriend wako, mkaishi naye na ukamwamini kabisa.
Okay.
Na akakwambia kwamba wewe upo peke yako, lakini inakuwa sio kweli. Na hilo chunguza bro. Hata kama mwanaume kaoa, basi mwanamke hawezi kuwa peke yake, kwa sababu mwanaume hawezi kuridhika na mwanamke mmoja hata siku moja. Yaani huo ndo ukweli.
Hata mwanaume awe kaoa. Kwa hiyo inawafunza nini wake zetu kwamba wasituamini au tuwafanyeje?
Hata kama kaoa.
Kwa sababu usikute kwamba sisi ni wanaume waaminifu.
Hapana.
Afu nao wanasema kwamba wanawake wasiamini kwamba mwanaume akioa anakuwa yuko peke yake. Wewe unatuambia wajifunze nini wake zetu?
Wajifunze nini? Unajua kuna kitu kimoja ambacho labda wewe utakuwa hukifahamu. Hata kama mwanaume ana tabia fulani, mwanamke huwezi kushindana na mwanaume hata siku moja. Kwa sababu tunachukulia mfano mwanaume ni mchi, mwanamke ni kinu.
Okay.
Kwa hiyo ukichukulia fursa ile pale kwamba na wewe vile anavyofanya mwanaume ufanye, bro, itafikia siku utakuja kuoza. Yaani ipo hivyo, itafikia stage utakuja kuoza.
Bana. Okay. Tuachane na hayo mambo. Karibu sana Sapna, vipi hali, mambo unaendeleaje?
Mi niko poa, namshukuru Mungu, harakati zinaenda hivyo. Niko poa, yes.
Sapna, karibu sana pia kwenye The Diary na hii ni heshima.
Yeah.
Kuna wengine watasema kwamba wai Dullah, si tumeomba interview mara kibao hujatupa, afu umempa Sapna na sisi tuna level hizo na nini, lakini ni heshima kwa sababu nimeona kitu kwako. Ndio maana pia nimekuita leo kwenye meza tukae pamoja tuongee vitu vingi sana.
Okay.
Mimi Sapna unahisi kwenye hiyo moment ambayo umepitia, tujaribu kwanza tuongelee hapo maelewano na baba, na wakati hayo yote yanatokea, mama alikuwa anakuambia nini kuhusu na baba?
Hakuwahi kuniambia kitu chochote, lakini kitu ambacho nakikumbuka kiliwahi kuongelewa ni kwamba walikuwa wana mvutano. Kila mmoja anataka kumchukua mtoto. Kwa hiyo mama akaamua yeye anichukue kwa sababu nilikuwa nipo mdogo sana. Kwa vile kunichukua kiupande fulani kama mwenzake akasusa, akaamua kumuachia.
Okay.
Hivyo ndo ilivyokuwa.
Haya.
Yeah.
Nimepata hiyo. Sasa unahisi wamesusiana mtoto and still mpaka leo hii uko. Communication ya kwako na baba ikoje?
Nawasiliana naye ila sio kivile.
Okay.
Yeah.
Jaribu labda kwenda kwamba baba na mtihani huu na nini, ana participate vizuri.
Anajua matatizo yangu yote ambayo yananikuta kwa sababu nakuwa naenda sana kwa mama yake, mama yake mzazi.
Ambaye ni bibi yako sasa.
Yes, nakuwa naenda sana. Kwa hiyo sometimes matatizo yananitokezea na wao wapo. Kwa hiyo anajua kama mtoto wangu ana tatizo moja, mbili, tatu.
Sema haeki kile kipaumbele kwamba nataka nimtatulie labda na yeye awe sawa kama wenzake. Hapana.
The still kwamba bado nahisi kama kuna chuki. Ulishawahi kujaribu labda kupambana kuondosha chuki kwa mama na baba?
Hapana.
Na nyumbani nyinyi mko wangapi?
Kwa mama tupo sita, ila mimi niko peke yangu.
Kwa mama. Ah, okay.
Ni ndugu zangu tu wa mama mmoja. Yeah.
Sawa. Najua baada ya kutoka hapo tena ukaishi kwa baba mwingine. Kama utapenda kushare pia utasema, lakini kama hutopenda kukuweka hewani tutaskip, tutaongea mambo mengine. Wakati unaishi na baba mwingine, maisha yalikuwaje, malezi yalikuwaje, na mpaka sasa hivi unaishi na baba mwingine, si sawa?
Hapana. Naishi na mama.
Sasa hivi unaishi na mama tu.
Yeah.
Uliwahi kuishi na baba ambaye aliyekuwa mume wa mama?
Niliwahi, lakini ni hapo kabla sijaenda kupelekwa Pemba. Ndo nilikuwa nalelewa na huyo baba mwingine.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa. Turudi kwa situation ya mziki ambayo unaipitia sasa hivi, maisha ambayo unayapitia sasa hivi, movement ambazo unazipitia, mambo ambayo unayapitia. Najua kwenye mziki kuna mambo mengi sana, kwenye tasnia hususan ya burudani kuna mambo mengi sana ambayo yapo nje ya pazia, sisi tunakuwa tunayajua huko.
Yes.
Unahisi kama baba akikuwa pale na mama akikuwa pale, ni still kwamba ukiyapitia au ni ingekuwa kwaje hapo hiyo picha yake?
Hata kama ningelikuwa naishi labda na babangu na mamangu, ningefanya kile kitu ambacho mimi nahisi nina kipaji nacho.
Ah, okay.
Unajua mzazi hawezi kumlazimisha mtoto kwamba somea biashara wakati sio kipaji chako.
Yeah, true.
Itakuwa unatia hasara. Yaani wazazi wanatakiwa tuachie sisi tufanye kile kitu ambacho kwanza wenyewe tu tunakipenda. Kwa sababu siku zote unapofanya kitu ambacho kipo ndani ya damu yako, naamini utakuwa una jitihada kuliko ni kufanya kile kitu ambacho mzazi kakulazimisha ufanye ili mradi kumridhisha yeye. Tusingeenda sawa. Na kitu ambacho najivunia mpaka kesho ama kwenye maisha yangu ni kwamba mamangu ni namba moja, mtu ambaye ananisapoti, halafu anapenda kuona kwamba navuka kutoka hapa nikaenda sehemu nyingine.
Okay.
Yeah.
That's a good point, son.
Asante.
Hiyo wewe kwenye maisha yako mpaka sasa hivi hapo ambapo umekuwa, hiyo situation zote ambazo zimepita kwenye maisha yako, unafikiri au unaona imekuathiri kiasi gani?
Okay. Kiupande fulani imeniathiri kidogo kwa sababu mimi nimelelewa na watu ambao ni wa dini sana. Ni familia ya dini iliyonilea. Kama atakuwa unamsikia mtu ambaye anaitwa Sheikh Kabi, nadhani yuko hapa kwenye, alikuwa ni mufti kama hivi, kakabidhiwa cheo kama hicho. Ni mtu ambaye pia alinilea kwa namna moja ama nyingine. Sijui umenielewa vizuri?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna baadhi ya watu kule waliposikia kwamba huyu kaingia kwenye sekta hii fulani, kama wamekasirika hivi kidogo, kwa nini afanye hivi wakati hakulelewa katika mazingira haya hapa. Lakini mimi nimeona nifanye kwa sababu kile ndo kitu ambacho nakipenda. Lakini pia natakiwa nikae chini nifikirie zaidi kwamba nilitoka wapi, labda nililelewa na watu wa aina gani. Lakini nikisema pia nisifanye, nitafanya kitu gani ambacho mimi mwenyewe nakihitaji, wakati hichi ninachokifanya ndo kitu ambacho nakihitaji. Kwa hiyo nimeamua anayesema nimwachie tu aseme, na mimi niendelee kufanya kile ambacho nahisi ni sahihi kwenye maisha yangu.
Hiyo situation ya familia ambayo inakukuta labda inaendelea kutokea kwa sababu wewe upo kwenye tasnia hii ya entertainment.
Okay.
Muda mwingine najua kutokuelewana na wazazi, kwamba wewe umekuwa hivi, kuitwa majina mabaya mabaya na nini kwenye career yako, kwenye mziki wako, na kwenye hii tasnia ya burudani, inakuathiri kiasi gani sasa pale ambapo unahitaji kupata maendeleo?
Kwa sasa hivi haiwezi kuniathiri kivyo vyote vile, haiwezi kuniathiri kwa sababu tayari nimeshakaa mimi mwenyewe chini na kufikiria zaidi. Kwa hiyo hata kama huku kunatokea migogoro, kwa sababu changamoto zipo, hakuna jambo lolote ambalo halina changamoto. Lakini ile jitihada yangu, kupambana kwangu na kumtanguliza Mungu, kwa sababu siku zote unapotaka kufanya jambo unatakiwa mtangulize Mungu kwanza. Jitihada zinakuja baadaye.
Kwa hiyo hata Mungu naye anakuwa anaangalia huyu mja wangu ni kitu gani ambacho anakihitaji, anakuwa anakupa. Hakuna jambo bro ambalo halina changamoto.
Yeah, true.
Hususan kwenye hii sekta yetu sisi ya mziki, kiupande wetu sisi wasichana wa kike, changamoto ni nyingi sana zinatukuta.
Sana zaidi sana.
Na ndio maana ukakuta kuna watu wengine wanaamua kuacha mziki.
Yeah.
Iko hivyo.
Nataka tumalizane na mambo ya familia alafu tu skip tuende kwengine.
Okay.
Najua sasa hivi bado hujawa tayari kutengeza familia.
Yeah.
Ila kama kuwa na mume na mambo kama hayo. Kama niko sawa utaniambia, kama siko sawa pia utaniambia, maana sijui kuwa naziba riski za watu huko. Hiyo situation ambayo umepitia, pale ambapo utakubali kwamba Sapna sasa hivi utakuwa una familia, unahisi ni kipi ambacho umejifunza ili baadaye wewe kuja ku make sure kwamba your family haipitii hii mitihani ambayo wewe umepitia na hayatokei haya ambayo umepitia, na tuseme kwamba umejiandaaje kuja kulea kizazi ambacho utakuja kukipata hapo baadaye, kutoka kwenye huu upande huu kutoka kwenye huu upande huu?
Kwanza labda niseme kitu kimoja. Nitakapokuwa tayari kuingia kutengeneza familia, kwa sababu sasa hivi sijawa tayari kutokana na sababu zangu mimi mwenyewe binafsi. Na sio kama hawaji wanakuja, lakini kila anayekuja naomba stop kufanya kitu fulani. Ni stop. Umenikuta nafanya hii kazi, kwa nini unaniambia ni stop? Kwa hiyo na mimi namjibu kama hauwezi kuwa na mimi mpaka niache shughuli yangu ambayo nafanya, bro, katafute sehemu nyingine. Mimi nataka kufight hivi mpaka nifikie malengo yangu. Lakini nitakapokuja kuwa tayari sasa naamua kuingia katika familia yangu, sitaki watoto wangu waje wapitie yale ambayo mimi nimeyapitia.
Okay.
Kwa sababu mimi nimepitia mazingira magumu sana. Yaani kama labda nitaamua kuweka wazi baadhi ya vitu unaweza ukalia. Yaani nimeishi maisha magumu sana. Na ndio maana napambana ili nikija nikiwa na familia yangu wanangu wasisumbuke. Kwa sababu sisi ishafikia stage unaishi unaenda shule aupewe hela kutumia, unarudi nyumbani chakula bro hamna. Unatakiwa kwenda chuoni, unakuja kula pengine saa 3 za usiku ndio unakula chakula. Hayo mazingira nimeshaishi. Nishakunywa sana hizi chai ambazo hazina sukari. Kwa hiyo yale maisha ambayo mimi nimeyapitia sitaki mtoto wangu aje apitie. Napambana kila siku, sijali kama huyu ananiita utakuwa muhuni na hayo majina naitwa sana, lakini mimi I don't care. Kwa sababu ninachokitafuta mimi ama kitu ambacho nimekifikiria kwenye akili yangu wewe huwezi kukijua. Kila mmoja ana moyo wake, alafu kila mmoja ana maisha yake ambayo mwenyewe amejipangia kuishi. Napambana ili ifike siku mwanangu akija akikua yeye ajikute yupo kwenye mazingira fulani. Hata kama sio mazingira mazuri sana, lakini yasiwe yale mazingira ambayo mimi nimeishi. Sijui umenielewa. Na sitaki aje asikie kwamba mamako alikuwa hivi na hivi na hivi. Hayo maisha sitaki waje wakutane nayo watoto wangu hata siku moja.
Sapna, hichi ambacho tunakipresent ni issue serious kweli.
Yeah.
Kuna watu ambao wanatusikiliza wengi na wamekaa hivyo. Moment ambayo umepitia ni lifestyle ambayo asilimia kadhaa ya Waafrika wamepitia hizo. Ulikubali kuziongea, sawa, tunaweza kuziongea kwa sababu tuna time ya kutosha hapa na tuna muda wa kutosha.
Okay.
Lakini nataka tujaribu kuongea na wazazi ambao wanatusikia kwa sasa, ambao pia wanatusikiliza, lakini hata wazazi wapya ambao wanajaribu kuwa na kutengeza hiyo familia.
Okay.
Tujaribu kuongea na youth, vijana ambao ni sisi, ni mimi na wewe, ambao sasa hivi wapo kwenye progress za kutengeza familia. Leo mfano wamewekwa kwenye ukumbi pale Maisara, umepewa mic uongee nao. Ni neno gani ungewaambia, kwa sababu wao sasa hivi wanaenda kuanzisha familia? Neno gani ambalo ukiwaambia wao kwamba mnapoenda kuanzisha hizo familia zenu, kumbukeni hichi hichi na hichi, ili baadaye kuja kusevu kizazi chenu ili kiwe kwenye njia salama?
Kwanza kabisa kitu ambacho nitawaambia hasa kwa wale ambao wanataka kuingia, kwa sababu ambao watu washaingia katika familia siwezi kuwajaji sana kwa sababu wameshaingia tayari na wana watoto, lakini kwa hao labda ambao hawajapata vizazi ama wanataka kuingia katika familia, kwanza tu sipende sana Kuchukua kumbukumbu zetu sisi wazazi ambazo tumezifanya nyuma tukawaonesha watoto wetu. Inakuwa ni kitu kibaya sana, kwa sababu hata watoto wenzake watakapomwambia mamako alikuwa hivi wewe, ile inakuwa mtoto mwenyewe anajisikia vibaya, kumbe mimi mzazi wangu alikuwa hivi na hivi. Yani tujitahidi sana kuficha background yetu ambayo tumeishi sisi huko nyuma. Yani hicho ni kitu cha muhimu sana. Halafu pia lakini tusipende kumlazimisha mtoto kwamba mimi nataka ufanye kitu fulani, wewe umlazimishe. Hauoni kama ye mwenyewe unamjengea vitu ambavyo hataki kufanya, lakini inabidi afanye kwa sababu mimi nataka nimridhishe mama. Mama kanambia mimi nikasomea udokta, lakini hauna future na udokta. Lakini mama anataka ufanye, inabidi we mtoto unafanya. Lakini unafanya huku nafsi yako haitaki. Tuwape uhuru watoto wetu kufanya kile kitu ambacho wao wenyewe wameamua kujijengea maisha yao ya baadaye, kwa sababu na wao wale watakuja kuwa na familia yao baadaye. Sijui umenielewa?
Yeah.
Yeah.
Moja kati ya kitu ambacho umekiongea ni ile hali ya wazazi kulazimisha kwamba we mwanangu lazima usomee udaktari, lazima usomee utangazaji, yani kile kitu ambacho mzazi ana interest nacho. Yani unaweza kukuta muda mwingine hata kama mwingine yupo kazini akamwambia kwamba mwanangu kazi haifai, ache afanye kazi hii. Hao wapo wazazi wa namna hiyo wapo, na wapo wao tayari ambao wameathirika na hiyo. Unahisi matatizo ambayo yanatokea makazini, yani mtu kuharibu kazi, kuharibu vifaa, kupotea na mambo ya watu, yani kufanya kazi nje ya kiwango, wazazi wanachangia asilimia ngapi kuwaandaa watoto wao kupitia kwenye hayo matatizo?
Kiupande fulani asilimia nyingi wanachangia wazazi wetu. Asilimia kubwa sana.
Okay.
Sijui umenielewa? Kwa sababu sisi ni watoto na unaambiwa siku zote mtoto unatakiwa umheshimu mzazi wako, umsikilize. Muda mwingine tunawasikiliza japo hatupo tayari kufanya vile ambavyo wao wanapenda. Kwa hiyo unajikuta unaenda kazini una stress. Sijui umenielewa vizuri. Yaani unafanya kazi lakini akili yako haiwazi pale kazini, na utakuta mtu karibu kazi pengine mpaka kaamua kustopishwa. Lakini unakuta mtu kastopishwa kazi anakuja kufanya kitu, halafu anakuja kufanya kitu kwa ufasaha zaidi. Watu wanajiuliza mbona alipokuwa hapa alikuwa anafanya hivi na hivi, kwa sababu hile ilikuwa sio ndoto yake ama yale ilikuwa sio malengo yake. Yes. Kwa hiyo wazazi wanachangia asilimia kubwa sana.
Turudi kwenye lifestyle ambayo umeipitia tokea utotoni. Ile moment ya kwamba ni familia ile ambayo ulolelewa.
Yes.
Kama utakubali kushare, tunaweza kusema kwamba ni familia ya aina gani kwa pale nyumbani ambapo ulipokuwa, labda kulikuwa mko watoto wangapi? Upokeaji wa elimu, mlikuwa mnapokea elimu kiasi gani? Yani na pia ule upendo, love between ya wewe pamoja na waliokulea ilikuwaje?
Kiupande fulani walinilea vizuri sana, japo sitaki kushare sana vitu hivi, lakini hasa mzazi wa kiume ambaye alikuwa ananilea pale, ambaye ni mume wa mamangu mkubwa, alinipenda kama mimi ni mtoto wake wa kumzaa. Lakini kwa mapenzi ya Mungu ikafikia stage akaja akamchukua mimi, nakumbuka nipo darasa la 7 kwa 2010. Kwa baada ya kuondoka yeye nilipitia katika situation moja mbaya sana kwenye maisha yangu. Kwa sababu ilifikia muda nikaamua kukata shule. Nikakata darasa la 7 huku nina mtihani. Mpaka walimu wakaja nyumbani wakawa wanasuluhisha matatizo ambayo yanakuwa yanatokezea katika ile familia. Nikarudishwa shule. Nashukuru nikafanya mtihani, nikapasi michipuo, nikaingia Fidel Castro 2011.
Yeah.
Lakini nilikuwa naishi mazingira ambayo mimi mwenyewe sikutegemea kama kuna siku akiondoka huyu mzazi maisha kwangu yanaweza yakabadilika.
Ni nani aliyekuwa anachangia kuleta matatizo?
Naweza kusema ni wale ambao wamebakia, labda kaka zangu, dada zangu. Afu kuna chuki kubwa sana ambayo ilikuja ikaingia pale, kwa sababu wakati kabla hajafa alikuja akatoa kauli kwamba nitapenda, yani nafsi yangu itaridhika kwamba Nasra akiwa mkubwa aolewe na mwanangu, yani mwanawe anioe, mtoto wa mamangu mkubwa anioe. Kwa mimi sikuweza kukubali kwa sababu yule nimemchukulia kama kakaangu, alafu ilikuwa kanizidi sana, maana mimi napata fahamu zangu, yeye simkumbuke kusoma, ameshamaliza shule. Ujue ni mkubwa sana kwangu. Nafanya makosa ananichapa, ananipiga, afu Hajawahi mume wangu kweli? Ai, hapana, yani nikawa nakataa. Kwa hata yule kakangu kakanijengea kama chuki hivi.
Chuki.
Kwa sababu hata nimepasi ile michipuo yameshatajwa matokeo, siku akaja akatamka kwamba asipelekwe asome tu shule ya kawaida. Sasa nikasema kwa nini nisiende wakati mimi nimefaulu natakiwa kuingia pale nikasome. Nikaenda, lakini nimeenda roho zao bado hazijakubali. Na ndio maana nikajikuta kule shule napata matatizo. Yaani ule ufahamu wangu nilokuwa nao skuli nilikuwa sishuki namba 1 2. Kama nitakupa nini matokeo yangu hivi utaangalia na utasadikisha hilo. Lakini nimefikia stage napata nambari ya 20. Mawazo, kwa sababu nawaza nikirudi nyumbani sitakuwa hivi. Yani ile hofu ile pia ilikuwa inachangia mimi kupata matatizo yangu. Na ndio maana ikafikia kipindi nikaanguka, napata matatizo hivyo, lakini yameshapita hayo maisha na nimesha move sasa hivi, namshukuru Mungu. Ya, lakini changamoto ambayo nimeipata kwenye familia ambayo ilikuwa inanilea ni kubwa sana. Mpaka imepelekea chuki labda pengine baina ya mama yangu na wao. Pengine sasa hivi mamangu hataki niende kule. Lakini mimi roho hainipi, naambia mama wale wamenilea mimi. Hata kama kumetokezea matatizo, lakini yule ni dada yako, mimi kanilea toka mdogo. Kapoteza pesa zake nyingi mimi kunisomesha. Ndio maana nakuwa naenda.
Okay.
Natokezea tatizo naenda hivyo, bado naendelea kuwasupport. Yes.
Okay, tuskip huko tuje kwenye hii hapo ulipo sasa.
Sawa.
Kabla tujaja hapo ulipo kwa sasa, niambie safari yako ya kwanza. Uliona kitu gani kwenye tasnia ya burudani? General mziki, filamu, mpaka ukaamua sasa na wewe unataka kuingia kwenye filamu.
Okay.
Ulianzia wapi?
Pa kuanzia, yani mimi toka nipo mdogo napenda sana kuangalia movies, nilikuwa naona kina Kanumba mpaka nikafikia siku nikasema da, siku nikija nikiact na huyu Kanumba nitafurahi sana, yani natamani hata kumuona.
Yeah.
Kwa wakati nimemaliza kusoma mimi moja kwa moja nikaenda zangu Dar es Salaam, nikakaa kama mwaka hivi, nikawa nauza duka la anti yangu maeneo ya Temeke. Kwa wakati nimerudi hapa siku hiyo kuna rafiki yangu tu akanambia twende tukatembee. Nikamwambia tukatembee wapi? Twende kuna watu wanashuti, twende ukaone watu wanashuti sijui. Nikamwambia sawa, kwa sababu napenda acha niende nikaone. Ndo nikaja nikaenda nikakuta kina Bitele wale wanashuti. Sasa yule director nakumbuka alikuwa ni Mau Production huyu wa Amani hapa.
Yeah.
Akamwambia, akaniuliza wewe ni msanii? Nikamwambia hapana. Sio msanii? Nikamwambia hapana. Okay, tunakuomba tuingie katika hii movie yetu. Nikamwambia mimi sijui, tutakufundisha. Yani ile siku ya kwanza nikiwa kamera nilitetemeka, nusura nikojoe. Yani nilikuwa natetemeka hivi. Wanaambia tulia utazoea. Nikamwambia jamani mimi siwezi. Lakini nashukuru wakanifahamisha nikaelewa. Nikaanza kushuti movie inaitwa Mwanamke Jasiri ya kina Bitele.
Yeah.
Ila baada ya kushuti ile movie nikapenda. Kwa nikaamua kutafuta kikundi, nikaenda mazoezi Magomeni hapa kwa Jimmy. Nikafanya mazoezi, nikafanya mazoezi, basi nikapata nafasi ya kuigiza movie nyingine. Kwa sababu nilikuwa na perform kwenye stage alafu watu wanauona uwezo wangu. Unajua nilianzia shule kuact ile michezo. Kwa hiyo nikaa nikiperform watu wanasema huyu ana uwezo, akitengenezwa anaweza akafika mbali. Nikaja nikacheza movie ya Teso la Moyo na Medo Actress. Medo yenyewe hakuamini kwa sababu ilikuwa ni movie ya hisia sana. Kwa hiyo nika play. Yani baada ya kuonekana katika movie ile pale tu, basi nikaanza kupata nafasi nyingine.
Okay.
Mara nikaitwa huku, nikaitwa huku, ndo mpaka nikaja nikajuana na Maumpemba, tukaanza kufanya labda matangazo ya ndege. Yani mpaka leo nipo hapa.
Yeah.
Yeah.
Hii tasnia ya mziki, ni nani ambaye ulianza kumjua kwenye mziki?
Kwenye mziki? Mziki kwanza mimi nilianzia kwenye bendi ya magereza.
Oh, okay.
Yes. Bosi wao Saidi Bakari alikuja nyumbani akanisikia naimba. Kwa akamwambia miangu namtaka huyu mtoto niletee. Akamwambia sawa, akanipeleka. Nakumbuka nikaja nikafanywa interview, kapigiwa pale, nikaambiwa chagua nyimbo unayotaka uimbe, nikaimba. Akaniambia okay, kuanzia kesho tunataka uje kazini. Kwa hiyo nikaingia kazini pale saa 2 mpaka saa 9. Natoka naimba hivyo hivyo, lakini nako nikaja nikapata matatizo, nikaamua kuacha. Kipindi napata matatizo ndo kipindi ambacho natakiwa mimi kwenda ajira, kwenda kozi.
Okay.
Kwa hiyo nikaacha, mimi sikupata kwenda kozi, wenzangu wakaenda, mimi nikatulia nyumbani. Nikaamua acha niingie kwenye game ya Zenji Flavor. Game ya Zenji Flavor nakumbuka mtu wa kwanza kumtafuta alikuwa ni Smile. Kwa sababu alikuwa ni mshikaji wangu.
Okay. Hiyo ilikuwa mwaka gani?
Hii mwaka jana 2019.
Okay.
Nikamtafuta Smiley nikamwambia Yeah.
Sawa, samahani kidogo. Hiyo tuachane na hiyo story ya mwaka jana hiyo, tutakuja huko.
Okay. Sawa.
Nataka turudi wakati sasa upo kwenye filamu pale. Sasa wakati upo kwenye filamu, mimi nilikujua upo kwenye filamu na nilitambulishwa kwamba ni Sapna.
Yes. Yeah.
Unafanya matangazo na ma video vixen, still bado upo kwenye filamu, hujaingia kabisa kwenye mziki.
Yes. Yeah.
Na wakati upo kwenye filamu ulitengeza bondi kubwa sana, yani wasanii wengi walikujua kupitia na wasanii wa mziki.
Filamu.
Sasa nataka kujua hii njia yako ya kwanza kabisa hapa, uliingia ingiaje? Nani ulianza kumjua ambaye ni msanii lakini sio wa filamu, huyu msanii wa mziki?
Msanii wa mziki ambaye nilianza kumjua mwanzo kabisa ni Sultan King.
Yeah. Okay.
Yes, ndo mtu ambaye nilianza kumfahamu, akawa ananichukua twende ukatembee huku, nakutana na wale wasanii wengine, ndo nikaja kukutana kina Smiley, kina Bramia, ndo nikaanza kuwajua kina Sharo, akaniambia hawa ndo wasanii, kwa sababu unapoenda studio lazima utakutana na wasanii. Na siku ya kwanza nakumbuka Sulu alinipeleka studio ya Wise. Akaambia huyu ana sauti, hem tumjaribishe kumrekodia. Nakumbuka tukarekodi, akasema na kama unataka unaweza kuimba. Ila mimi nikapoteza, nikamwambia bana mimi sijui kuimba. Yaani Sulu ndo mtu wa mwanzo kumjua katika game ya wasanii wa hapa Zanzibar.
Okay.
Yes.
Sawa. Nao Sultani anafanya kazi.
Yeah.
Anafanya kazi lakini tunaojua ni sisi ma DJ wale ambao tunapita ma studio na watu wengine.
Yes.
Lakini yuko kimya kwenye masikio ya watu. We ni mshaji wako ambaye mmekaa kwa kipindi kirefu, mnajuana sana. Sultan, kumbukumbu ambazo zinatupa si ndo kama ambavyo mwenyewe umekiri hapo, nimependa yeye ndo alikuwa anakuleta mastudio na vitu vingine kama hivyo. Unahisi nini kinamkuta mpaka anakuwa kimya hii kiasi hichi?
Kiukweli sijui chochote kuhusu yeye, kwa sababu mimi ushikaji wetu ulikuja ukaingia mgogoro. Kwa hiyo baada ya kuingia mgogoro mimi na yeye tukawa kama kidogo hivi, labda tuonane tu kama hivi tunaweza tukapiga story, tukimaliza hapo kila mmoja na maisha yake.
Ulisababisha mgogoro na nini?
Kuna vitu tu vilitokea. Yes.
Okay.
Yeah. Ila sitaki kuvizungumzia ni nini.
Haina noma. Vizuri, umeweka hiyo ngao.
Yeah.
Sawa. Umetoka huko, umefanya kazi, harakati zimeenda na tuangalie soko hili la bongo la Zenji Movie.
Yeah.
Zenji Movie sio mtaalam sana wa Zenji Movie, lakini have education ya film, kwa hiyo najua na I know marketing ya film ikoje.
Okay.
Now marketing ya film general kwa Tanzania hapa haipo sana.
Yeah.
Bongo Movie kipindi ambacho walikuja wakafanya mabadiliko, yale mabadiliko ya kwamba watu wanataka wafanye hivi wafanye hivi, nayo kama ilikuja ikaondoka hivi. Unahisi nini ambacho kinakwamisha industry ya filamu hapa nyumbani visiwani, mpaka na kidogo nayo inakuwa iko tofauti hata hii ya mziki, kwa sababu ukiziweka mbili hizi industry mbili, kama ya mziki inaonekana watu wanaiangalia sana kushinda ya filamu.
Yes.
Unahisi nini kipo kati yenu hususan wasanii wa filamu?
Okay. Kwanza tunatakiwa tujue sio kila anaigiza ni msanii. Sijui umenielewa vizuri. Kuna watu labda wanapenda tu ile kuonekana kwamba nimefanya kitu fulani. Halafu vitu vingi ambavyo vinakuwa vinachangia sometime inakuja kwa madirector wenyewe, wenye watu ambao wana zile kazi. Sijui umenielewa. Kwa sababu Zanzibar tunaendeshana ile kimapenzi mapenzi sana. Na ndio maana hata
Mapenzi ya namna gani?
Nakuja huko. Na ndio maana hata kazi zetu ambazo tunazifanya muda mwingine tukizipeleka kule sokoni tunaambiwa hii kazi haina quality nzuri.
Yeah, true.
Huyu mbona hakuhusika kuwekwa hapa lakini kachezeshwa? Ni kwa sababu mfano mimi nina labda mpenzi wangu mimi ni director. Hata kama mimi sijui kuigiza lakini bwana wangu si ni director. Kwa hiyo ataniweka pale katika ile nafasi kubwa. Japo sijui kuplay lakini ameshaniweka. Sijui umenielewa? Unacheza, ila yule mtu ambaye anahitajika kuwekwa pale anakuwa haekwi.
Na ndio maana tunakuta mimi nishafanya kazi nyingi sana, yani sana. Kuna kazi nyingine mimi nasusa kufanya kwa sababu huwezi kuniweka nafasi ambayo mimi sifiti. Ukaenda ukamweka mtu fulani eti kwa sababu unamtaka ama unataka kudeti naye ama labda amekupa rushwa ngono ndio maana umeamua kumweka pale. Sijui umenielewa vizuri. Mimi kila siku hicho kitu nakipigania sana, ila kiupande fulani viongozi wetu ama wasimamizi wetu ndo ambao wanakuwa wanatuangusha sana.
Okay.
Unakuta mtu ana uwezo mkubwa sana wa kuperform, lakini hapewi nafasi, anaenda kupewa mtu ambaye hajui, pengine hajawahi, unamweka pale kwa sababu tu ya kitu fulani. Kitu hicho alikuja akanambia bro Gabo.
Okay.
Kipindi nimeenda Kigoma kushuti, akanambia Sapna, una uwezo fulani hivi, afu ni mdada ambaye una muonekano, kwanza bodi yako inaweza ikafiti kila sehemu, lakini kwa Zanzibar utasota sana. Tayari najua umeshatengeneza jina kule, watu wanakujua Sapna kwa sababu nishacheza vimeo vingi na kila kimeo ambacho nakitenda bro nakitendea haki kweli, na ndio maana watu kwa wananijua, wananihitaji niende kufanya kazi zao. Alafu kitu ambacho chingine kinakuwa kinatuangusha tu, yani tunafanya kazi kiujamaa zaidi. Hatufanyi kazi kwamba mimi nafanya hii kazi ili nilipwe. Sijui umenielewa vizuri. Na ndio maana unakuta watu wanashuti tu ili mradi kwa sababu na wao wafanye nini? Waonekane, lakini kule mbele wenzetu wanapoteza pesa. Kwa sababu kama ile movie ya Kigoma gharama yake si chini ya milioni 10. Si chini ya milioni ngapi?
10.
10. Kwa hiyo kama milioni 10, yule mwenye movie hatokubali tu kuichezesha kijamaa, lazima atataka wewe ucheze sehemu ambayo unahusika ili akiipeleka sokoni aonekane kwamba kafanya kitu kizuri. Na ndio maana anamlipa director pesa nzuri, anamlipa kameramani pesa nzuri ili na yeye amfanyie kazi nzuri. Lakini hapa huwezi kumchukua Edisal unakuja kumshutisha movie wiki nzima alafu unampa 20,000 ukasema ile movie yako ataenda kuitoa katika quality nzuri.
Okay.
Hicho kitu tusahau. Yaani vitu hivi vinakuwa vinatuangusha sana kwa sababu wengi ambao tupo katika hii game hatujui hata nini maana ya sanaa. Tunaamua tu kujifanyia kwa sababu mimi nina uwezo wa kwenda pale nikamchezesha mtu comedy akacheka basi. Kwa hiyo kama tunafanya kazi hivi ni lazima tutaonekana kwamba hatupo serious kufanya kazi.
Okay.
Yes.
Kwenye maongezi nimenote vitu vitatu ambavyo vinaniamsha akili. Tokea nimekuja hapa tunasema visiwani, kazi yangu ya kwanza kabisa nilikuwa na hiyo na issue za masanaa, kupita kwenye vikundi, kutoa deal na mambo mengine kama hayo, lakini ilinifelisha kwa sababu nilikosa kupata ile ambacho kinastahiki.
Okay.
Issue ya mahusiano na mapenzi. We upo sasa hivi miaka kadhaa na umeiona pale, umekuwa bright, unajulikana, umekuwa na jina. Unahisi ni nini kinachangia mpaka watu wanaendekeza sana mapenzi kwenye kazi na mpaka kuharibu kabisa kazi zao kwa sababu ya mapenzi?
Kwanza mapenzi na kazi ni vitu ambavyo vipo different sana. Lakini hayo hayo mapenzi na kazi, kama mutakuwa wenyewe tayari mmeshapanga plan, mnaweza mkafanya kazi na msiharibu. Kwa sababu mnaweza mkawa katika, kwani wangapi wanakuwepo katika mahusiano na wanafanya kazi vizuri tu. Lakini kuna kitu kidogo tu kinakuja kufanya nini? Kinakuja kukoroga, kwa sababu tunaona hata mastaa. Hebu tuchukulie mfano pengine Ray alikuwa yupo katika relation na Johari.
Yeah.
Walipokuja kuharibika tu, hata ile kampuni ambayo wenyewe wameitengeneza inabidi sasa mugawe, kwa sababu tayari nyinyi mumeshaika chuki ya mapenzi. Na ndio maana siku nyingi tunaambiwa bora kama unaamua kufanya kazi, ufanye kazi. Mimi mwenyewe binafsi naweza labda niseme niingie kwenye mahusiano na mtu fulani, lakini tunafanya kazi wote. Siku nikimkoroga tu bro, huwezi kuniandikia nyimbo wala huwezi kunipigia biti kali. Kwa sababu nimeshakukoroga, na ili kunikomoa mimi utanitafutia mtu mwingine atakuja pale. Kwa hiyo upande wangu mimi tayari utakuwa umeshanifelisha, inabidi mimi nianze upya kusafa. Na ndio maana sasa hivi msanii ukimwona kaingia katika mahusiano labda na producer, siku akigombana anaweza akafuta hata ngoma zako zote. Na hii inatokea mifano halisi na tunaiona. Ama unaweza ukadeti naye kakupa ujauzito, kwa hiyo tayari ameshafanya nini? Ameshakuharibia. Kama tunaamua kufanya kazi, basi tufanye kazi.
Na hata kama mpo kwenye mahusiano, hebu mahusiano tujaribu kuiweka pembeni, tujue kwamba huu ni muda wa kazi.
Okay.
Tufanye kazi. Mahusiano si yapo. Mtakutana mtafanya, kwani shida iko wapi? Yaani ni sisi wenyewe tu tayari wetu, lakini sio kama ndo labda mahusiano yanachangia asilimia kubwa sana kuharibu kazi. Yaani utayari wetu sisi, hatupo tayari kufanya kazi.
Wewe ulikuwa wapi kuingia kwenye mahusiano na hao madirector na mambo mengine kama haya?
Sihitaji kuingia kwenye mahusiano na director yoyote wala producer yoyote. Yes, kwa sababu unajua kuna vitu mimi vitakuja kuniathiri baadaye. Mimi nishanyimwa nafasi ya kucheza movie kwa sababu tu sikuwa tayari kuwa kimahusiano na director. Na ni tayari nina script mpaka kesho zipo nyumbani nimeziweka. Ile nafasi kachezeshwa mtu mwingine, mimi nikasema I don't care.
Okay.
Pengine kapata hitaji lake ambalo yeye mwenyewe alikuwa anafanya nini? Analitaka, na ndio maana kaamua kumchezesha, mimi kaamua kuniacha.
Okay.
Ila mimi sichoki kupambana kwa sababu najua nafasi yangu ipo na inaendelea kuwepo. Na ndio maana sasa hivi namshukuru Mungu kwamba nimepata ile sehemu ambayo mtu alikuwepo na alikuwa ni msanii mkubwa tu hapa Zanzibar, kaamua kuiachia. Nashukuru Mungu nimeishika.
Okay.
Mimi.
Haina noma, tutafika huko.
Okay.
Umeongea issue ya ujamaa hapa.
Yes.
Ujamaa ni wa namna gani? Kwamba ile we ni ndugu yangu nitakupa nafasi, au ujamaa wa namna gani ambao wewe ulikusudia hapa?
Yaani tunafanya kazi kiujamaa. Mimi DJ Dullah ni mshikaji wangu. Atanipigia simu, "Oya Sapna, nataka uje unisaidie kazi yangu, lakini mimi nitakupa nauli tu." Huu ndo ujamaa ambao sisi unakuwa unatufelisha sana.
Okay.
Yes. Kwa sababu kama mimi nakuita wewe tufanye kazi serious na nimechukulia kwamba ile ni kazi yangu ambayo mimi nafanya, nimepoteza muda wangu, basi lazima nitakulipa hela nzuri ili mara pili nikikuhitaji wewe uje ufanye.
Okay.
Lakini leo umeenda kufanya kazi, pengine kashindwa hata kukupa pesa ya nauli, afu siku ya pili anakuja kukuhitaji tena, siwezi kuja nikafanya kazi yako. Hivyo. Na ndio maana sasa hivi watu wananiambia unaringa.
Okay.
Sio kama naringa, nimeshachoka kupoteza muda. Kwa sababu nimeshajua napoteza muda wangu alafu hakuna kitu chochote ambacho nakipata. Kama Zanzibar nimeshacheza movie ambazo zinafika hata 10, basi mimi ningelikuwa mbali. Sijui umenielewa vizuri.
Yeah.
Lakini Sapna, naomba usaidie sini zangu 3. Mshikaji wangu. Unajua ile basi poa, nakuja nafanya kazi yako alafu napoteza muda, nakaa kambini wiki nzima. Naondoka sina hata hela ya kula. Bora ningekuwa nimekaa nyumbani nafanya issue zangu nyingine, ningekuwa naingiza hela. Yaani huu ujamaa huu ndo ambao sisi unatuathiri sana.
Okay.
Yes.
Haina noma.
Yeah.
Tuongee issue ya quality ya kiwango. Unajua wewe utaongea tu adha msanii, lakini ni somo ambalo watu wengi sana walikuwa wanahitaji kulipata. Kwa sasa ukiangalia hii quality ndio ambayo ilikuja ikawapotezea kabisa Bongo Movie. Yani watu walikuja wakachoka kuona kwamba kuna mambo mengi sana, quality kama inazingua na mambo yakaenda mbele. Turudi kwenye soko letu hapa nyumbani na utengenezaji wetu wa kazi za hizi za video.
Yes.
Tuigusie filamu.
Yeah.
Ukiniambia mimi ni kilio changu ambacho nalia kila siku, lakini ukiangalia kuna vijana kama kina Eddie Salum ni wataalam kabisa. Last time niliona wamesafiri mpaka wameenda Kigoma kutengeneza ya movie.
Yes. Movie.
Nimeona amepokea tunzo karibia 5 kabisa kwenye huo utengenezaji na mambo mengine kama hayo. So swala la quality ni swala ambalo lipo, lakini watu wapo ambao wanafanya na wanatengeza filamu bora na wana hiyo quality bora.
Yeah.
Nikiangalia sasa kwenye huu utengenezaji wa hizi story, unakuta kuna copy and paste nyingi sana, kwamba hii imetoka hapa iko hapa, imetoka hapa iko hapa.
Yeah.
Director wamekuwa ni wengi sana na fail na mambo kama hayo. Unahisi nini kinakosekana? Umakini gani ambao unakosekana mpaka kama kazi mnaandaa quality bora, lakini mnapeleka kazi mbaya sokoni? Nini kinakosekana?
Ubunifu. Ubunifu ndo jambo kubwa sana ambalo linakosekana.
Okay.
Lakini pia ukiachilia mbali swala la ubunifu, mfano kama labda kazi za kina Eddie, kuna kazi zinachukua tunzo mpaka Italy.
Yeah.
Kwa hiyo nataka kuniambia watu wa Italy hawajui kazi nzuri? Hawajui kazi na quality nzuri? Wanajua, lakini kwa nini labda ipelekwe katika tunzo za hapa waambiwe hii kazi ni mbaya? Unahisi ni kitu gani?
Sisi wenyewe tu pia hatupendeleani mazuri, na ndio maana vitu vingi vinakuwa vinatukuta. Sawa, hatuna ubunifu, labda madirekta wetu hawezi kubuni kitu cha tofauti, kwa sababu hata katika mziki unatakiwa ubuni kitu cha tofauti ili ukitoa watu waseme "Ah, hichi ni kitu kizuri." Yani unatunga idea ambayo haijawahi kutokea, lakini mwenzako katunga kapigwa, na wewe unaenda kutunga, yule kapigwa. Umechezesha movie, huyu anamnyanyasa mke wake, huku kunabadilika sini mbili tatu tu, lakini movie ni ile ile. Hatuwezi kupata tunzo, lazima tuwe wabunifu. Yani tunatakiwa tukae chini tufikirie kitu gani tufanye ambacho hata tukikipeleka katika jamii ya watu kweli wanaweza kusema wamejitahidi na ni haki yao kupewa tunzo. Kwa hiyo sisi kwanza tunatakiwa tuwe wabunifu wa vitu, tusikurupuke katika kutengeneza kazi, kwa sababu tulivyo, umefanya kazi leo, umeenda kulala, siku ya pili unaandaa kazi nyingine, haujafikiria idea ya kutoa, unaandika kile ulichokitunga huku na huku unatunga kile kile, unabadilisha tu. Hata wale wanaoangalia nao wana akili, ni watu ambao wamesoma, kwa sababu hauwezi kuwajaji kama haujasomea vile vitu. Tayari umeshasomea na unajua kwamba tofauti ya hichi na hichi ni kitu fulani. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe wabunifu.
Haina noma.
Yeah.
Sapna, tuongelee ishu ya rushwa kwenye tasnia hii ya burudani. Hili ni moja kati ya mambo makubwa sana ambayo yanatokea na ni moja kati ya mambo ambayo yanawaumiza sana wasanii underground, jenda zote, lakini sana sana jenda ya kike ndio ambayo inawaumiza sana. Kama utakubali kushare sawa, utashare, lakini pia kama hautakubali pia tunaweza kuskip.
Okay.
Kwa leo ukimwona msichana mdogo anataka kuingia kwenye kwenye game ya film au tuongee entertainment general, nini ungemshauri?
Game hii ya mziki, yeah. Kitu cha kwanza kabisa ambacho labda anaweza nikamshauri, anatakiwa kwanza apambane yeye kama yeye, asiwe tayari kutoka kwa sababu ya mgongo wa mtu fulani. Hicho ndo kitu ambacho sisi kinakuwa kinatufelisha sana, hususan wasanii wa kike, kwa sababu hatupo tayari kujifunza ili tukajua, kwa sababu utakapojifunza wewe kipaji chako kitaonekana, lakini unataka ile umeingia leo kesho ujulikane, ah, yule ni Sapna yeye, yes. Ndio maana hivi unaingia kwenye movie, director anakwambia mie tuki nini mambo gani kijitu kizima ile nitakupa sini pale kama 10 tayari utakuwa umeshaonekana. Kwa hiyo sisi watoto wa kike tumeumbwa na nini? Tamaa.
Okay.
Kwa unajikuta kweli atanifanyia, unajikuta unafanya kile kitu, mwisho wa siku sasa unafanya, alafu ile nafasi ambayo unaitaka unaweza ukanyimwa na akachezeshwa mtu mwingine, alafu hao hao madirekta wanakuwa wanaambiana, ah, yule yule ukimwambia tu mbona fresh tayari. Kwa hiyo anakuja na mwingine anakuambia mimi yule kakuzingua, lakini mimi nitakufanyia, naye anakufanyia vile vile, kwa sababu yani wanajuana, yani watu hata maproducer wanajuana na wanaambiana kwamba ah, pale pale mbona simple tu unaenda. Lakini kama utakuwa umejitolea kupambana kwa jasho lako wewe mwenyewe, naamini unaweza ukafika, alafu hizi changamoto pia zikakuepuka. Yes.
Okay. Tuiongee sasa vile ambavyo inafanyika.
Yeah.
Bana, rushwa kwenye hii burudani imekuwa inapiga ni moja kati ya kitu ambacho kama hatujajua lini kitaondoka, na hususan tuongee rushwa ya ngono. Kama utakuwa uko tayari, unaweza kushare ni matukio mangapi ambayo umeyapitia?
Yes.
Kama huyakumbuki kwa namba, basi hata kuyakisia ni mangapi ambayo umeyapitia na yamekukosti vipi mpaka kuwa hapa leo?
Nimepitia matukio mengi sana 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 sana, kiasi ya kwamba mengine siwezi kuyataja, kila mmoja akajua kwamba alipitia kitu fulani, lakini ni mazito na ndio maana ukanikuta mara nipo studio hii, baada ya muda unanikuta nipo studio hii, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinakuwa vinajificha, lakini nyinyi hamwezi kuvijua, ila sisi ndio tunajua. Sijui umenielewa? Kwa sababu muda mwingine mtu anaweza akakwambia naweza nikakufanyia ngoma hata 5, Bure alafu hit song, lakini nataka kitu fulani. Bro, utafanya na wangapi? Eh?
Okay.
Utafanya na wangapi? Pengine hela hauna ya kufanya kile kitu na unatamani kukifanya na una kipaji nacho, lakini hela hauna. Kwa hiyo utafanya na wangapi? Ndio maana muda mwingine unajikuta kutulia. Kama hichi kipindi cha nyuma mimi nimetulia sana. Sijaachia nyimbo yoyote kwa sababu kila anayekuja naona atanizingua huyu. Acha nikae kimya. Ndio maana nimeamua kukaa kimya. Nashukuru sasa hivi nimepata bosi wa kike, naamini huyu nitafanya naye kazi kwa sababu ni mwanamke mwenzangu, ni tofauti na mwanaume. Mwanaume atanisumbua tu. Lakini changamoto sitaki kuzitaja, ila ni matukio makubwa sana ambayo tunapitia sisi wasanii wa kike.
Yeah. Unahisi hiyo imerudisha nyuma wasanii wangapi wa kike mpaka leo hawapo?
Ni wengi sana. Kwa sababu sasa hivi ukisema unazungumzia game ya wasanii wa kike Zanzibar, wasanii ni wengi lakini hakuna chochote ambacho wanakitoa.
Okay.
Yeah. Hakuna.
Tuongelee kitu ambacho kipo kwenye masikio ya watu. Kwanza kama utakuwa vitu vizuri, unaweza ukashare na sisi. Wakati unatambulishwa kwangu mimi kama msanii, nilitambulishwa na Ismail.
Yes.
Nakumbuka kuna siku alinipigia simu akaniambia, yo bana, na msanii wangu mkali na nini hivyo hivyo, sikujua msanii gani.
Okay, yeah.
Imekwenda hiyo hivyo. Sasa baadaye kuletewa wewe, tayari ni mtu ambaye tunajuana tayari.
Yeah.
Niambie ni nini ambacho, au kama utakubali, ni mikataba gani ambayo mlikubaliana wewe kwenda mpaka ukawa msanii wa Serious Music na ukawa msanii ambao uko chini ya lebo pale. Ilikuwa kuwaje mpaka ukaingia Serious Music?
Kwanza wakati kabla sijaingia Serious Music, Smile alikuwa tayari ameshakuwa mshikaji wangu.
Okay.
Yes. Kwa hiyo nilikuwa nipo zangu kwa lebo kwa MK Record pale. Lakini pale nilikuwa nimebezi sana kwenye tarab, kwenye copy labda zile za kina Nandy za kuimba live.
Okay.
Kwa hiyo kafikia kipindi nikasema Hemedi, okay.
Hapo hapo, Samahani kidogo. Naomba tupate hiyo transform ya kutoka MK kwenda Serious Music.
Okay. Yeah.
Nini kilikupeleka MK?
MK Record. MK kilinipeleka kwa sababu nilikuwa nafanya mazoezi na kipindi nipo magereza nilikuwa natakiwa kupiga mazoezi sana. Kwa hiyo MK naye anafanya kazi magereza na ana vifaa vyake. Kwa hiyo tukaunda kundi ambalo jioni tunakuwa tunakutana, tunafanya mazoezi ya nyimbo ili hata kama unakuja zako kazini inakuwa ni urahisi wa wewe kuweza kuimba. Kwa hiyo MK akanichukua akaniweka pale.
Okay.
Yes.
Haya, ulipokuwa MK pale, kilichokuja kukutoa sasa ni nini mpaka ukaingia sasa Serious Music?
Yeah. Kitu ambacho kilinitoa pale, nilikuwa natamani sana kufanya Zenji Flavor na sio taarab. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo ikafikia muda nikatengeneza ngoma na Hemedi Music, tukatengeneza. Nilikuwa naimba tu, akaniambia hii idea kali, kwa nini tusimwambie KMK akatutengenezea ngoma? Nikamwambia oh, yeah, itakuwa poa. Tukaimba. Sasa baada ya kuimba ukaja ukatokea ugomvi, nakumbuka kama hivyo. Yani tukaja tukapishana, kulikuwa kuna show natakiwa kuenda ya MK. Sikuenda siku hiyo kutokana labda na dharura zangu. Kwa hiyo akamaindi kwa nini hakuja? Kwa hiyo anavimba star ama. Kwa hiyo tukaja tukarushiana maneno, ikafikia hatua mpaka kupelekeana polisi. Hata kina Yora, yani Yora ndio walikuwa watu ambao wanasuluhisha ile kesi isiende polisi kwa sababu ilikuwa ni kesi kubwa. Kwa hiyo nikaamua kuondoka kwa sababu mafahari wawili hamwezi kukaa zizi moja.
Okay.
Hemedi yupo pale, mimi nipo pale, kwa hiyo tusingefanya kazi kiufasaha zaidi.
Lakini Hemedi ni wa kiume au wa kike?
Ni sawa, lakini ni watu ambao tayari tulikuwa tumeshaika bifu kubwa sana.
Kwa hiyo ugomvi ulitokea kati ya wewe na MK au wewe na Hemedi?
Mimi na Hemedi, sio MK.
Okay.
Yeah.
Na ugomvi kabisa ulitokea ni kwamba wewe ulikataa kwenda kwenye show ya Hemedi?
Mimi sikuenda kwenye show. Sijui umenielewa vizuri. Na ile show sikuenda kwa sababu tayari nilikuwa mwenyewe nataka kwenda kuimba Zenji Flavor. Na nilikuwa nishaongea na Smile na nikamwambia nataka nifanye mziki hivi na hivi, akaniambia sawa basi njoo. Kwa hiyo nikaenda pale studio nikaa nimeshaongea naye kila kitu. Kwa hiyo nikaamua huku kufanya nini? Kuacha. Kwa ile naacha tayari mimi nimeshawekwa katika cover ya kwenda kupiga show Kiwengwa. Sasa imefika siku ya show mimi sijaenda. Siku ya pili nakumbuka ndo Hemedi akaniambia kwa nini hukuja? Nikamwambia sikupata muda na ndo maana sikuja. Kwa hapo ndo tukaanza kurushiana maneno, kuna kauli mbaya ambazo zilikuja zikapishana.
Okay.
Yes. Na ndio maana nikaamua acha sasa niamue kufanya kazi na Smile. Kwa Smile akaniita pale akanambia njoo, unaweza kuimba? Nikamwambia naweza kuimba. Akanambia ngoja tukufanyie nyimbo tukuangalie uwezo wako ukoje. Na ndio maana akaniandikia hiyo Nimekukabidhi. Ndio nyimbo yangu ya kwanza pale ambayo nimeanza nayo. Kwa baada ya kuimba akaniambia una uwezo wa kuimba, kwa hiyo acha tukutambulishe kama wewe ni msanii wa hapa. Ila sikuwahi kufunga mkataba wa aina yoyote toka nafanya kazi pale mpaka nimeondoka, sijawahi kufunga mkataba.
Sawa. Hapo kwenye intro yetu wakati tunaongea hili swala la rushwa uliniambia ndiyo maana kuna sababu wewe na ndio maana kila siku tunakuona kwamba studio mara huku mara huku mara huku mara huku.
Yeah. Okay.
Unajua tunapo present hichi kitu huenda likamfunza mtu mwingine na hata kama wao basi wanafanya matatizo wakaacha.
Yeah.
Ni wapi ulianza kuwa unatakiwa sasa kutoa hii rushwa? That's why ukaanza kuwa una move on hizi studio.
Ni sehemu nyingi sana. Ni sehemu nyingi sana, ila sitaki kutaja majina kwamba ni sehemu fulani na sehemu fulani, ila toka nimeanza hiyo changamoto mimi ilikuwa inanikuta, yani toka nimeanza. Unajikuta unaingia sehemu mtu anakupokea, unajua kuimba kweli hivi, yani anakukaribisha vizuri. Lakini baada ya kutaka kitu kikataa tu, tayari unakuta mtu kakutengenezea bifu, labda pengine unakuta yeye ni mtu mkubwa, ana cheo, unajua zile. Kwa hiyo ana uwezo labda wewe wa kukustopisha ama kukuharibia kazi. Kwa hiyo kabla hajanikuta haya, acha niondoke, kwa sababu naamini risk yangu ipo tu.
Okay.
Kama Mungu kaniandikia mimi nifike sehemu ambayo nataka, basi naweza kufika. Ila changamoto kwa wanawake zinatukuta popote pale ambapo sisi tunaenda. Muhimu ni wewe mwenyewe usiwe tayari kufanya kile kitu ambacho mtu anakihitaji kufanya kama haupo radhi kukifanya.
Okay.
Yeah.
Tutoke sasa serious pale hukusainishwa mkataba, lakini tulivyotambulishwa ni msanii wa Serious Music.
Okay.
Nini tena kilikuja kikakutoa pale ambao sasa hivi ukawa ni kama ni msanii huru ambaye muda wote tunakuona uko chini hapa Furaha Record?
Kitu ambacho kimeniondoa pale ni baada hasa kuona Smile ametoka pale na Abrami ameondoka pale. Afu nikiangalia ni watu ambao wao walinipokea pale.
Okay.
Yeah, nilipoona ametoka nikaona nimebaki mimi, nitafanya kitu gani?
Waliondoka kwa sababu gani? Na wakati ile studio inafunguliwa tulitambulishwa kwamba ni studio ya Smile.
Siwezi kujua kitu gani kilichotokea kati ya wao. Hayo ni mambo yao binafsi, mimi sitaki kuwazungumzia. Lakini baada ya kuondoka wao tukakaa tayari. Nakumbuka siku ya mwisho ilikuwa ni siku ya Valentine Day, bado nipo Serious Music.
Yeah.
Na tukaenda tukafanya show Kiwengwa.
Yeah.
Lakini baada ya kurudi kufanya show mimi nikaamua nikate studio. Na nilikata studio kwa sababu haiwezekani mimi nipo lebo halafu anakuja mtu from nowhere, kwa sababu wewe ni mshikaji wako ndo unampa mamlaka ya kutuongoza. Kutuongoza sisi ni sawa kwa sababu wewe ile studio ni ya kwako. Mwache atuongoze. Lakini msanii kama msanii muna show halafu haupewi taarifa yoyote ile, kitu chochote ambacho kinaendelea. Anakuja mtu anakupigia simu saa 9:30 anakuambia saa 10 gari inaondoka, kama haujajiandaa sisi tunasepa. Mimi si nipo lebo. Kwa nini nisipewe taarifa zote? Ile show mimi alinipeleka, nakumbuka alinipeleka Kaisal na Smart, ndio watu ambao nimeenda nao Kiwengwa, ila sikupanda lile basi la wasanii ambalo watu wanahitajika kupanda. Kwa hiyo nikaona dharau ambazo zilikuwa zimeanza kufanyika pale, labda kwa sababu pengine Smile na Abrami hawapo ndio maana wananidharau, na mimi nikaamua kuacha.
Okay.
Yes.
Sasa tufunge hapa alafu nipokee message ambazo kama watu watakuwa na maswali ya kuuliza wewe.
Okay.
Hili tatizo la hii rushwa, kwa sababu sasa hivi ukiangalia watu kama kina Vanessa, wasanii ambao wana mafanikio ya muziki wameacha kwa sababu ya haya mambo ambayo yapo kwenye burudani, ni rushwa ya ngono.
Yeah.
Kina Vanessa wana michongo na wana mitonyo, wana pesa tayari. Unahisi lini itakuja utasema kwamba tumestop sasa hivi, rushwa ya ngono haifanyiki tena? Na haya ni mambo ambayo yanatokea kwenye all around the world, ni kitu ambacho kinazunguka kinatokea. Lini unahisi litakuja kustop?
Itachukua muda sana.
Itachukua muda sana, kwa sababu kwanza, yani sisi wanawake tumekuwa ni watu wa siri sana, kwa sababu hata kama msanii mkubwa ambaye ana jina, ana hela yake, aliamua kuficha mpaka sasa alipoona sasa imekuwa too much, ndo unaamua kusema. Kwa nini usiseme mwanzo? Kwa sababu hata kwenye mazingira ya ndoa tunaweza tukamaanisha kwamba mimi ndoa yangu ina amani, furaha kila muda, tunaishi vizuri, lakini kumbe kuna matukio ambayo unafanyiwa alafu wewe unafanya nini? Unakaa kimya. Lakini kama tutaamua kupaza sauti na kusimama sote tukawa kitu kimoja, basi hichi kitu kinaweza kikaondoka na tukafanya kazi bila hiyo rushwa. Lakini kama hatujawa tayari, basi rushwa itaendelea kukua siku hadi siku, na hata vizazi vyetu ambavyo vinakuja wakaendelea kuikuta hii rushwa ya ngono na wao yakawakuta.
Okay.
Yeah.
Sapna, mimi nakushukuru sana kwanza kwa kuja hapa, hilo la kwanza.
Asante sana.
La pili, kufanya interview na wewe lisali moja na dakika 30 ni heshima kubwa ambayo nimekupa, nimekuchunguza kwanza.
Okay.
Kama ulikuwa hujui inabidi ufahamu, na nimeona unakidhi hivyo vigezo.
Yeah.
Nimependa pia ambacho umekiongea, umejielezea vizuri sana.
Okay, asante sana.
Allah kubless pia na awe na neema zako na akutangulie pia kwenye kila kazi yako ambayo unafanya.
Sote kwa pamoja.
Kwa wale ambao unatusikiliza, mimi nikushukuru kwa muda wako ambao tumekuwa pamoja. Jumbe ni nyingi, lakini muda nao ni mchache. Tatu ya radhi pia katika hilo, panapo haina majaliwa insha Allah. Kipindi kama hichi chingine kitafanyika siku ya Jumamosi saa 8 mpaka muda huu wa saa 10. Mimi naitwa Dula, tutasikilizana pia kwenye Minus 10 panapo haina majaliwa siku ya Jumatatu. Jioni njema and take yourself.